Na wakazi wa kijiji cha Kasarani huko Tana River waliokuwa na ghadhabu walibomoa ua la kipande cha ardhi wanachodai kimenyakuliwa na bwenyenye mmoja mjini Hola. Wakazi hao wanasema kwamba bwenyenye huyo anatumia kampuni ya kusambaza umeme ya Kenya Power kama kisingizio cha kuanzisha kituo kidogo eneo hilo, ilhali wenyeji wanafahamu kwamba ardhi hiyo ilitengewa mradi wa ujenzi wa zahanati na shule ya chekechea.
Kenya Power KPLC walichukua ardhi yetu bila idhini yote. Walikuja walichukua na tujui ni miaka gani wamechukua. Sisi tuko hapa, tumezaliwa hapa na tumezeekea hapa, wazazi wetu wamefariki hapa hapa from 1971 mpaka wa leo. Wao wamekuja na karatasi sijui wametoa wapi, na leo wanasema hii ardhi ni yao.
Hii ni dhuluma ambayo kwa hata siwezi ongea, lakini nafikiri leo sisi tunataka kueleza serikali kitu moja tu, kabla wananchi hawajakasirika wachukue sheria kwa mkono wao, serikali waingilie kati, walete suluhu ya kudumu hapa, kwa sababu zaidi hapa hatutavumilia, hatuwezi kuvumilia zaidi hapa.
Sisi tunataka kama wakaji ya Kasarani, Kenya Power aondoke hapa hapa, hii ardhi atuachie sisi, sisi tufanyie hospitali na shule. Na sisi wakaji ya Kasarani hatukubali leo wala kesho, hatukubali kabisa aondoke, na sisi tunataka amani sana.
Sisi tunachoeleza ambacho tunaamini sahihi ni kwamba huyu ni bwenyenye ambaye amejificha nyuma ya Kenya Power, lakini hakuna Kenya Power hapa.
Tunataka kikao. Bwana DC, wewe tulikaa na tukaelewana kwamba utasimamisha na ulikuhakikisha as the chairman wa peace security, kwa sababu hizi tunaita drivers of conflict. Na kazi ile kama mnataka chanzo za mizozo kujanga namna hii. Mlikuwa na wabunge watatu wote pamoja na sisi ambao tuliapia pale na kamati na wenyeji wa hapa. Tulikubaliana kwanza hii vitu visimamishwe mpaka tufanye kikao. What is not happening? Kwa nini tunaona tena fence inaendelea kuwekwa? Kwani hiyo ni yani tunapuuzwa. Sasa wakati mnapuuza ndio sasa mna attract conflict kwa jamii.